Kesho ama baada ya masaa fulani njoo utakuwa umekipata.
Kweli.
Mtu anajikokota, pengine kuna hela ambayo alikuwa hajataka kwenda kuitumia, ananunua kwa sababu shauri la kwamba anakuheshimu mwanzo na anaheshimu biashara yake, anaenda huko anaagiza vyakula vinaletwa ama kama ni nguo zinaletwa.
Mhm. Mm. Kweli. Mhm.
Alafu kwa sababu wewe sasa una kiburi yako ya hela ambayo umeipata mwenyewe, sijui umeipata wapi.
Okay.
By the way, kiburi si vazi la mwanadamu. Kiburi ni vazi la Mungu peke yake.
Mhm. Peke yake.
Kiburi si vazi la mwanadamu.
La Mungu peke yake.
Au situsifanyie kiburi.
Mhm.
Mtu anamwambia bwana, mzigo wako mimi nishauleta.
Mhm.
Anapigwa simu ya kwanza hapokei, simu ya pili, simu ya tatu hapokei.
Mhm. Hapokei. Ah ah. Mhm.
Ukitumia ujumbe hujibu.
Hujibu.
Mtu basi akakupigia, bwana, oya, wewe unipigia simu kwani mimi sijui kama nimekuagiza? Mbona baba we, vimefika.
Vimefika.
Na kama wewe unaona kama mimi utakuja hutokuja, mimi hili biashara nilianzisha before wewe tujuane mwanzo.
Na before hata uwe mteja ilikuwa yasonga.
Ilikuwa kwa yasonga.
Kweli.
Sasa akaona da, huyu jamaa mbona ananijibu jeuri. Akaamua tena tuheshimiane sana.
Mhm. Mm.
Sikukufuata uje dukani,
Ukusema wataka kitu fulani mwenyewe na kuona duka langu lafaa.
ulikuja mwenyewe na shida zako, na nikakusikiza na nikakuheshimisha.
Mhm.
Sikukwambia kama kitu hakuna.
Nilikwambia.
Nikakwambia nakuagizia.
Ndiyo.
Mbona hivi nakwambia kwamba mzigo ushafika, wataka unipeleke ndivyo sivyo?
Hapo sasa.
Tuheshimiane, kama utakuja uje, kama hutokuja usije.
Ehe. Pia usije wewe.
Akakatiwa simu. Kumbe jamaa naye ka unajua mtu asikuonyeshe unyonge kwenye biashara yako.
Eh. Pwagu kapata pwaguzi mwenzake.
Tena kidogo.
Eje.
Akaja, oh, wajua mimi niko kwa mambo yako. Ambia, ha, hayo mambo yako bwana.
Usialete kwenye biashara
Kama ungekuwa una nini basi ungeniambia tu, bwana nitakuja kisu na nikaribia kama mtoto mdogo. Hii biashara ni yangu na sikukufuata wakati nafungua biashara, sikukuambia kwamba bwana nafungua biashara huo ukija kila siku.
eti. Mhm. Mm-mm.
Mtu akiambiwa hivyo anasema, oh, wenye biashara wanadharau.
Hakuna dharau.
Oh, wanaongea mbaya.
Waianza wewe.
Wayanza wewe. Unajua kuna baadhi ya watu, by the it's baadhi.
Kweli. Ni baadhi, wasi wote, ni kidogo tu ndo wanasumbua.
Baadhi tu. Yaani akiwa na viela vyake anataka aone kila mmoja wako chini.
Mhm. Nataka awakanyage kanyage wote.
Heshima pia anataka hapo nao aliingia cha kike.
Wengine wakikanyaga hawanyamazi.
Akaambiwa bana sasa fanya hivi.
Mhm.
Wewe mwanzo mimi hata sikutii shughuli.
Mhm.
Utakuja mwenyewe.
Mm.
Akadengereka alivyodengereka huko, mwisho wa siku akarudi tena hapo hapo.
Kufuata vitu.
Alivyofanywa sasa na jamani akamwonyesha ile kiburi yenyewe.
Ehe.
Jamaa anaambia siku hiyo nami nikamwonyesha kwamba mimi yani nami nimefika.
Ndo mwenye duka.
Ndio mwenyewe mali.
Ewe.
Akamwambia hewa atakaje?
Mhm.
Mwanzo akimwambia mwambia bei yake ile, inamwambia bei yangu ni hii haipungui.
Ni ile ile.
Bwana mpunguzie, yeye ajichekesha, mwambia mimi si yani yajitoa fahamu, mwambia bwana wewe si juzi yenyewe ulisema si nini? Mimi bwana bei yao ni vitu hivi hapo, nataka lipa uchukue mzigo, utaki achana navyo.
Mhm.
Jamaa alifyatamkia.
Mm.
Akawa bana, bwana nipigie hesabu. Akapigia hesabu, akamwambia hesabu yako hii. Upunguze hata senti, ambaye haishuki hata acha senti, hata ndururu.
Ah ah. Haishuki. Mm. Na ulipe basi.
Acha hata ndururu, hata peni. Akaona wewe leo kweli kanigeukia, kibao ni kimemgeukia.
Mhm.
Hii yote inaletwa na nini?
Kiburi.
Kiburi ambayo alikuwa yuko nayo.
Mm.
Na baadhi kuna watu mtu akiwa na vihela vyake, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu atufikishe huko.
Yeah.
Yaani wampigia simu yeye hatoshika simu yako, hatojibu, hatotuma ujumbe kwamba nitakupigia, lakini awe na jambo lake.
Mhm. Mm. Mm.
Wallahi ukiwa na jambo lako utasumbuliwa wewe. Wewe sijui fanya hivi, wewe sijui nataka nini, sijui na nini, hivi nikifanya hivi,
Naomba sijui kuna kina kitaharibika, naomba nisaidie. Mm.
Jamani inakuwa haipendezi.
Kweli.
Sasa hapo naye kapatikana kweli kweli. Hapo napo alipatikana. Mwisho wa siku ilibidi anywe.
Mhm. Mm.
Ilibidi anywe.
Itabidi.
Wanasema siku zote jamani, yani mwisho wa ubaya aibu.
Mhm.
Mwisho wa ubaya.
Ni aibu kama kawaida.
Sasa ilimkuta hiyo aibu ilivyomkuta akawa ndo amenywea.
Mhm.
Na watu huwa wako sana. Tunaishi nao tunawajua.
Mhm.
Lakini sasa mwisho wa siku watu tunawaangalia tu, lakini wakipatikana sasa ndo wanakuwa na wewe nawe, huyu bwana ni mtu wangu anafaa si nini, lakini wakati huo wote ulikuwa hawaonekani kama unafaa.
Mnafaa wakikuhitaji. We
Sasa bwana akaambua bwana ukitaka nunua, ukitaki nenda huko wengine, suli tokapo kaenda kununua kwa mali kwingine.
nenda. Eh, hakuna.
Aliyekutaja nani? Wajua ni wakaambua haya basi. Kanyaga kubwa kubwa. Kaka Alizilia anategea akiwa maeneo ya Julani.
Julani.
Mwavumbo Ward. Kuna sehemu inaitwa Julani huko.
Okay, shukran sana.
Okay, asante sana kaka Alizilia. Manchester City wako serious na usajili.
Nawaona mimi.
Arsenal wao wako tu.
Tukio.
Hutokea. Usikose kusikiliza habari nyepesi nyepesi kila siku katika mirindimo ya Kimwambao.